Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Serikali imesitisha huduma katika mgodi namba PML 42 na 43 wa kijiji cha Dilifu manispaa ya Mpanda kwa muda usiojulikana baada ya kuzuka taharuki baina ya wachimbaji wadogo na mwekezaji Kamtoni wakitumia mawe, marungu na mapanga kumzuia asiendelee kuchimba dhahabu wakidai ni mali yao, hali iliyopelekea polisi kufyatua risasi mbili kuwatawanya. Wachimbaji hao walisikika wakipaza sauti zao, tunataka mlima wetu, wakidai hawana imani na uongozi wa kikundi cha Kagera waliowapa dhamana ya kusimamia mgodi huo, kisha kutafuta leseni ya umiliki wao binafsi.
Kwa sababu leseni hii ya Kagera ni leseni ya wananchi wote wanaopatikana hapa kijiji cha Dilifu. Kwa maana hiyo sasa, wale viongozi ambao walikuwa wanaenda kulipa mraba kule ofisi za madini, wananchi wa hapa wamewachoka kwa sababu ya ufisadi wao, kwa sababu mpaka saizi wanadaiwa kama milioni 43 na kijiji. Sasa tunachoshangaa wanaleta mwekezaji bila wananchi kujua. Kwa hiyo wameleta mwekezaji kinyemela. Risasi zimepigwa baada ya kumwambia yule mwekezaji yule excavator kwamba asimame. Kwa hiyo akakaidi amri ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wakamfuata kwamba wamshushe pale. Walivyomshusha pale, basi maaskari wakarusha risasi. Wananchi sasa wakaanza kurusha mawe. Ndio askari akarusha hizi risasi.
Mtoto wangu yuko sekondari ajili ya mlima. Nilikuwa sina hela kabisa, hela nisema Mungu anisaidie, nisimamie nichimbe nipate hela nipande mlima nanili. Mtoto wangu aende kusoma.
Namnukuu, aliulizwa swali, huu mlima ni wa kikundi cha Kagera, huu mlima ni wa wanakijiji? Akajibu akasema huu mlima ni wa wananchi.
Mmoja wa wanakikundi cha Kagera, Emmanuel Masumbuko, amesema mgodi huo ni mali yao, ambapo walijiunga katika kikundi kisha kufuata taratibu zote, ambapo walikata leseni kisha kutafuta mwekezaji.
Baada ya kuwakatalia kama kikundi, walitamka wazi kabisa, sisi ni lazima tuwanyang'anye leseni Kagera Group. Sasa wataanzia wapi? Wakaamua sasa kupiga kampeni za chini chini kuwashirikisha wananchi. Yaani hawa wananchi mnaoona wanapiga kelele, wanapiga kelele, lakini wanufaika wapo wengine, diwani na mtendaji kata.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Magamba Fortunatus Chiwanga anakiri kupokea malalamiko ya wachimbaji hao.
Katika hili sasa, kwa sababu bado tunaendelea nalo na kwa namna unavyoona, nafikiri ofisi zimejiridhisha, vyombo vya usalama vimejiridhisha kwamba mgogoro huu sasa sio umekwisha. Unaonekana kabisa kwamba pamoja na kikao kile kufanyika, lakini kama vile bado hali sio nzuri.
Naye mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Mpanda Sofia Kumbuli aliyeambatana na kamati ya ulinzi na usalama wilaya amesitisha huduma katika mgodi huo.
Hatujaja kufanya kitu chochote, lakini tumekuja kama wawakilishi wa Mheshimiwa Rais kuja kuliona hili, lakini na mkuu wa mkoa na viongozi wote kuja kuliona hili kwamba kweli kuna gepu kidogo ambayo tunakwenda kumalizia.
Hapa ndo kijiji cha Dilifu ambapo kwenye mlima huu kumeleta vurugu kubwa zilizosababishwa na wananchi wa eneo hili kulalamikia kwamba mlima huu wameporwa na mwekezaji ambaye ameshirikiana na kikundi cha Kagera Group, ili hali hapo awali ulikuwa unamilikiwa na wananchi. Wananchi wanadai kwamba mlima huu ni tegemezi kubwa kwao kwa sababu wanaendesha maisha yao kutokana na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya hapa. Kutoka hapa kijiji cha Dilifu kilichopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Mary Clemens, Mwananchi Digital.